Sifa Bwana, unastahili kutukuzwa. Alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunajua habari za Zakayo, tunazielewa maana tumeambiwa mara nyingi, lakini mchana huu wa leo tunataka tukaweze kuangalia haya maandiko kwa ufupi tena sana. Na habari ambazo nazozileta hapa ni habari za mtu ya kwamba ni mwenye dhambi pale nje, na moyoni mwake ametamani kumjua Yesu. Moyoni mwake ametamani kumjua Yesu, kama wewe vile ulivyotamani kumjua Yesu na sasa unamjua Yesu. Lakini pale nje kuna mtu ambaye ametatizika, ametaka kumjua Yesu, na wakati yuko tayari moyo wake unataka kumjua Yesu, kunao watu hapa ambao wanamjua Yesu tayari, wanaojisema kwamba sisi Yesu ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Wanapomuona muumini, wanapomuona mtu mwenye dhambi ameshikana na muumini, watu wanaanza kunung'unika, mbona huyu anatembea na mwenye dhambi? Mbona huyu anashikana na yule kahaba? Mbona huyu anashikana na mtu ambaye ni mwizi? Mbona huyu anafanya vitu na mtu fulani? Watu wanaanza kunung'unika, watu wanaanza kuongea habari mbaya juu ya mtu pasipo ukweli. Haleluya. Yaani nazungumzia waumini katika makanisa, ikiwa wewe ni mmoja wa wale waumini, nikiwa mimi mahali hapa mchungaji ni mmoja wa wale waumini, maana Bwana amezungumza nami jana, leo amezungumza na mimi, na mchana wa leo anazungumza na mimi ya kwamba mbona wakati mtu yuko pale nje mwenye dhambi, moyoni mwake ametamani kumjua Yesu, ametamani kumjua Yesu na anataka nafasi ya kumjua Yesu. Lakini mbona sisi ambao tunasimama hapa nje, ambao tunajua habari sana za Yesu, mbona tunapenda kunung'unika? Mbona unapenda kunung'unika? Wakati nimeshikana na mtu na wote mnamjua kwamba mtu yule basi si mtu mzuri yule, mtu yule mbona anakaa hivi? Lakini Bwana Jira, mchungaji Jira, leo hii yule mama ambaye anasemekana ni kahaba, yule mama ambaye anapenda kunyang'anya waume za watu, ndio mchungaji anatembea na huyu mama. Ama kuna kakitu kanaendelea pale, ama kuna kakitu kanaendelea pale. Sasa hao ni wale waumini ambao wako katika makanisa wanaanza kunung'unika. Mchungaji aseme, mchungaji ama ana mpaka mchungaji akisimama anasema Bwana Yesu asifiwe, unapata mshirika lakini jana kuna yule mama anataka kumjua Yesu, nimekuja karibu na yeye ili apate habari njema za huyu Yesu. Ndivyo Zakayo alivyofanya, akapanda juu ya mkuyu. Yesu, nataka kumjua. Yesu akamwambia, shuka, leo hii niko nawe katika nyumba yako, ninashinda kwako. Amen. Powerful. Yaani akashuka na akashikana na Yesu. Yesu alikuwa ni mtu habagui. Mbona unabagua? Yesu alikuwa habagui, maana alikuja kwa wote wenye dhambi awaokoe. Hey, hey, haleluya. Nasema kwamba anahitaji Yesu yule pale aweze kukombolewa. Usisimame katika nafasi ya kuanza kunung'unika. Mbona huyu walianza kunung'unika? Yesu, mbona huyu Yesu anatembea na mwenye dhambi? Mbona anaingia katika nyumba ya mwenye dhambi? Kwa nini anaingia katika nyumba ya mchawi? Kwa nini anashikana na yule mchawi? Si yeye pia yeye ni mchawi? Mbona wako wana vitu gani wanafuatana navyo? Wako wana nini? Hao wana nini? Lakini nataka nikwambie kwamba habari za Yesu ni kwamba the mindset of Jesus, haja yake alikuwa amejua ya kwamba huyu mtoza ushuru, huyu ambaye amekuwa akinyang'anya watu, anataka kuokoka. Na Yesu alipoingia ndani, mwambie Yesu alipoingia Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya Zakayo, Yesu hakutaka kueleza habari. Zakayo mwenyewe akamwambia, Bwana, kama nimenyang'anya mtu nampatia hivi vitu mara nne mwenyewe.
Yes. Yes.
Kwa sababu gani? Yesu alikuwa ameingia na akaanza kuviacha. Kwa hivyo ule ukahaba unatoka.
Yes.
Haleluya! Unaanza kumtoka. Je, ingekuwa sio Yesu kushikana naye, je, angepokea wokovu? Ndio maana pale kuna rafiki yako anaumia, anataka kumjua Yesu, lakini hujamshirikisha, hujamwambia. Anatamani kabisa. Oh, anatamani huyu Yesu, lakini hujamwambia. Hujamwambia, hujamshika mkono. Kwa sababu gani? Unaogopa watu watafanya nini? Watanung'unika. Mwambie mwenzako, watu watanung'unika. Lakini I want to assure you this afternoon, watu hawatanung'unika kwa sababu the power of God is upon you. Amen. You have a good will to this person. You want to share this word to him in order for this person to receive Christ. Wokovu wa Bwana. Yesu akasema, na wokovu wa Bwana umeingia katika nyumba.
Amen.
Katika nyumba ya Zakayo.
Amen.
Amen. Usisimame mahali ukanung'unika. Mwambie mwenzako usisimame mahali ukanung'unika. Yesu hakuangalia wale Mafarisayo, maana ilikuwa ni tabia ya Mafarisayo. Yaani walikuwa wanajua hao basi ndio watakatifu, hao basi ndio wasafi, kwamba hawastahili kushikana na wale watenda dhambi. Lakini Yesu akazileta habari za kwamba nimekuja kwa wale ambao ni wagonjwa, ili kwamba wakaweze kupona, si kuja kwa nyinyi ambao ni wazima.
Yes. Amen.
Amen. The message today, please, simama katika nafasi ya upendo na ukamwachie Bwana, maana yeye mwenyewe anaenda kushughulika. Usinung'unike. Neno la Bwana linaniambia hivi hapa, na nikiwa namaliza nikikaa. Hata watu walipo, akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Bwana akawa na furaha huyu Zakayo. Lakini sikiza hili kundi. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Lakini Yesu hakuyasikiza hayo maneno.
Amen.
Hakuyasikiza hayo maneno. Aliingia ndani na akala chakula pamoja na wanafunzi wake mahali pale. Na natumai kwamba hata hawa wanafunzi nao pia walikuwa na uoga.
Amen. Yes.
Walikuwa wanasema huyu bwana nini anafanya? Ushaona kwamba wanafunzi, mwalimu anafanya jambo, lakini wanafunzi wasema ni mwalimu, kwa sababu ni mwalimu, wacha tuende, sivyo eh? Wacha tu, lakini huyu angejua kwamba huyu si mtu mzuri huyu. Lakini wakaingia pale, walikula chakula cha mwenye dhambi, walikula maana walishiriki pamoja pale. Lakini katikati ya kile chumba wokovu ukaingia kwa huyu mpendwa. Yesu angekataa kumfuata, wokovu haungepatikana.
Amen.
Haleluya. Si kazi yako, ni kazi ya Bwana, kazi ya Roho Mtakatifu kufanya hiyo kazi. Amen. Tusimame.